Tupeni habari kuhusiana na ndoa za kisiri. Ni je, za siri ziko? Ni Abdurrahman Hassan Bagaja akauliza tena, asalamu alaikum Komanda, kuonjana iko katika Bagaja bwana. Haya, tujibu hili la kwanza Sheikh kwanza. Kuna ndoa za siri Sheikh?
Hakuna ndoa ya siri, hakuna ndoa ya siri kwa sababu hiyo ndoa ya mkeka, lakini si masharti yametimia, na masharti yakitimia tayari hakuna siri tena, kwa sababu ikiwa katika ndoa kumepatikana wali ametoa ruhusa, thumma baada dhalika wamepatikana mashahidi wawili, bila shaka hakuna siri.
Wanaziita ndoa za mkeka.
Wenyewe wanasema kwanza hakuna siri ya watu wawili, hakuna siri. Mtu siri husema na wake moyo. Kwa hivyo ikisha kuwa ndoa imetimia ile masharti, haiwi ni siri tena. Labda siri tunayokusudia sisi au anavyokusudia huyo aliouliza ni kuwa ni siri ya kumficha mke. Sasa hayo masala mengine, lakini ikiwa ni ndoa ya siri katika Uislamu hakuna ndoa ya siri, bali ndoa imewekwa wazi.
Okay.
Ndoa ya kuoana baina ya watu mashahidi wawili na walii na mke na mume, na ndoa ya kuoa yule bwana harusi ndani ya msikiti na watu 100 au milioni 1 ni sawa, zote ni ndoa za dhahiri, si asiri.
Ndio. Kuna mwingine
Yaani ndoa kukamilika, kupatikana watu watano.
aha.
Kupatikana watu watano ndoa ishakamilika. Mume na mke, mashahidi wawili na wali.
Wali
Okay.
Ita. Kwa hivyo siri kama wasema siri ile kuficha sijulikaniwe, sio siri
Aha.
sijulikaniwe.
kwamba taib.
Naam,
Anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuonjana kidini, kuonjana iko katika dini, ndio swali ambalo nimeweza kuuliza.
ishajibiwa.
Na waambiaji waliohalalisha, nafikiri nimejibu. Swali la pili anasema wingi wa mahari yatosha kujua kuwa binti huyo sio mzuri wa kuoa. I mean, wingi wa mahari ni inatosha kujua kama binti huyo sio mzuri.
Naam. La la.
La, hiyo haiwi ndio sababu kwa binti si mzuri.
Aha.
Kama walivyosema pengine binti ana tabia, lakini hii wingi wa mahari ni tamaa ya wazazi.
Ndio.
Na turudi pale pale kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba ndoa yenye kheri ni ile ambayo mahari yake ni sahali.
Aha.
Kwa sababu haja anakuambia bwana taka mahari 200,000 na furniture na begi pengine usitoe hizo pengine karibu 300,000 400,000.
Ndio.
Umeshaona? Kisha mwanamke aje kufanya nini? Aje kudharau. Utahisi vipi?
Okay.
So utamfanya mwanamke ni punching bag. Mwambie bwana wewe mimi nimekununua.
Ndio.
Lakini ikiwa mahari ni kidogo, hata wewe hata kuinua sauti pia utaona haya.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hivyo mahari haimaanishi kwamba binti ni mbaya. Mahari inaonyesha ni tamaa ya wazazi, kwa sababu siku hizi wazazi ndio wanasema kuhusiana na bwana mahari.
Lakini kihaki
Tutakuja kuzungumzia mahari ni haki ya nani, kisha baadaye tuone kwamba je, sisi wazazi tutafanya vile inavyotakikaniwa na sheria.
Okay. Okay. Sauti ya Pwani, hello.
Hello.